Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako cha uchambuzi wa masuala ya kisheria na kisiasa. Na leo tunaenda kuangalia kauli ambazo zimetolewa tena na Mheshimiwa Paul Makonda akiwa kwenye ziara yake Chato. Ametoa kauli ambazo ni kubwa, nadhani ni kauli ambazo zinaweza zikazidi kauli zingine ambazo ameshatoa hapo awali tangia ateuliwe kuwa katibu mwenezi wa CCM. Na kauli hizi amezizungumza wazi bila kupepesa macho. Nadhani huyu bwana ana ujasiri wa kuwa kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni vizuri wa viongozi wakajinabaisha kwa wananchi kwamba wao ni watu wa aina gani, na hiki ndo kitu ambacho Mheshimiwa Paul Makonda amekifanya. Na kabla hatujaendelea mbali zaidi, tukamsikilize kwanza kauli yake.
Nilikuja kuona mzee wangu alipolala. Nimekuja kuona kaburi la mpendwa wetu, mwalimu wangu, rafiki, mshauri nayempenda sana, ambaye siwezi kumkana hata ukiniwekea bastola. Wanasema sema huko, watatukana, watasemaje, lakini mimi Paul Christian Makonda sitamkana Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni role model wangu. Na hilo wala sina wasiwasi nalo. Yaani mimi sio yule mtu wa kumungunya mungunya maneno. Wako watu wanajichanganya changanya, akifika mahali anataka aonekane mzuri kidogo, mara anasema sema maneno ya ovyo, uongo, uzushi, kwa sababu ameshakufa hawezi kuongea, basi kila kitu kibaya wanamzingizia yeye. Mimi nasema Paul Christian Makonda sitamkana Magufuli. Najua mchango wake katika taifa hili. Najua uaminifu wake katika taifa hili. Najua mapenzi aliyokuwa nayo na alama alizoziacha. Sasa wale wanaojipendekeza pendekezaga na waangaliaga anasema Lakini pia maneno haya siyasema hapa. Nilipokuwa kwenye kaburi pale nikawa namwambia, light ungelikuwa unasikia, ungesikia kiapo changu kwako. Lakini kama neno la Mungu linavyosema katika maandiko matakatifu, na mfano tunao wakati wa ndugu yetu Ibrahim alivyokuwa na Lazaro, tajiri akaomba akasema, naomba japo mtume Lazaro akachove ncha kidole chake ili adondoshe tone kwenye kolango, sababu nakauka kwa kiu. Neno la Mungu linasema akaambiwa na Ibrahim, kama huyu unayemuona anaishi kwa taabu, anaishi kwa taabu, kwa ziki na kula makombo chini yako, huu ndio wakati wake wa kula starehe. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, ndugu yangu Ibrahim, nisikie, ninao ndugu nilioacha kule duniani, ukawaambie, labda akisema nao wataelewa, wasije wakaja kwenye mateso unayoyapata. Ibrahim anamwambia katika maneno matakatifu ya kwamba kama asiposadiki kwa watu walioko kule, hata kama mtu akitoka wafu hawatamwamini. Tumekuwa na kasumba sana ya watu wakifa tunawasema vibaya kwa sababu ya uchu wa madaraka, njaa na uroho. Yako makosa tulifanya wenyewe, hatuwezi kumbebesha marehemu Magufuli hayo makosa. Na nasema hapa Chato, mimi na bwana, mimi kifua changu kipana, nina uhakika na ninachokitamka. Lakini mbona mazuri yake wale wale hawawezi kuyasema? Wanamungunya maneno tu, wanamungunya. Na nilimwambia pale, nikasema laiti ungekuwa unasikia, ningekwambia kwamba Dr. Samia kanipa kazi ya kukisemea chama ambacho yeye ni mwenyekiti. Kwa kama kuna mtu anamchonganisha Dr. Samia na Magufuli, mimi ni ushahidi tosha kwamba Dr. Samia anampenda na anamheshimu Dr. Magufuli, na ndio maana hakuna mradi utakaolala. Lakini pia nimemwambia kama kuna makundi hapa anasema, oh, sisi wa fulani, yule wa fulani. Sikiliza, Samia hana kundi. Yeye ni mwana CCM, na ndio maana kila mtu mwenye uwezo anampa nafasi kwa wakati wake na kumsaidia.
Mimi si ni wa Magufuli, nimo mjumbe wa kamati kuu, mjumbe wa neki, msemaji wa chama, mjumbe wa sekretarieti, mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Na hapa Chato mmependelewa, kaleta mkuu wa wilaya mtoto wa hapa. Mbunge mnayo mtoto wa hapa. Na nimewaambia kwenye kikao cha ndani kule, ole wao nisikie mbunge na diwani na mkuu wa wilaya wanasigana, nitawashughulikia.
Kauli ambayo amezungumza hapo ni kauli alikuwa anamaanisha kwamba yeye hawezi kumkana mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, na kauli hii amesema kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa viongozi waliokuwa kwenye awamu ya tano ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kumkana mheshimiwa ambaye ni hayati John Pombe Magufuli, maana yake yeye anajitoa kwenye uongozi. Kwa hiyo kitendo cha kukubaliana na hali hiyo, maana yake ni busara za kuonesha kwamba anachukua yale yote ambayo yalikuwa kwenye utawala wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na yeye anakubaliana kwamba yote yaliyofanyika yalikuwa ni sawa, na kama kulikuwa na mengine ambayo hayakuwa sawa, basi yalifanyika kwenye utendaji ambao ni mambo ya kawaida. Sasa kauli hizo amezungumza, lakini amesema kuna wengine wameanza kumponda kwa sababu wana uchu wa madaraka, wana njaa, wana nini, na sio vizuri kumsema vibaya kwa sababu tayari mtu ameshafariki. Na ameenda mbali zaidi, amezungumzia kuhusiana masuala ya dini kwamba kwenye dini hairuhusiwi. Nadhani ni mila ya dunia nzima kwenye dini zote kwamba marehemu hasemwi kwa mabaya, na ukimuona mtu anamsema marehemu kwa mabaya, maana yake sasa tunaweza tukasema yeye amekufa lakini anaishi. Yaani huyu anayesema kwa mabaya, yeye ndiye amekufa zaidi, kwa sababu roho yake sasa kama inaweza kumsema mtu ambaye hawezi, unaweza kumsema mtu ambaye hasemi, yani unaongea na mtu ambaye hawezi kukujibu, maana yake sasa hiyo inaonyesha kwamba utashi ni mdogo wa kisiasa kama sio kiuongozi. Kwa hiyo kauli hii inamaanisha kwamba yeye anakubaliana na hali yote, na pengine sio vizuri kwa wengine kuendelea kusema mtu ambaye amefariki. Tunasema kwamba kama kitu kimefanyika kibaya kwenye awamu iliyopita, basi kimefanyika ni kitu ambacho kilikuwa ni kawaida kwenye uongozi, kwa sababu uongozi wowote ule hauwezi kukosa kasoro. Hata uwe baba uwe mama kwenye familia yako, huwezi kuongoza kwa usawa kabisa, huwezi kukosa kasoro. Kwa hiyo ni issue ambayo viongozi wa kisiasa wanatakiwa waangalie, wasiwachanganye wananchi. Kwa hiyo mnapokuwa masuala ya chama, masuala ya uongozi, lazima muwe na kauli moja. Kama mnaamua kuendana na kuachana na iliyopita na kuendana na yajayo, basi lazima muangalie kwamba hayo tunayaacha. Lakini anaposimama kiongozi mmoja anasema mimi nakubaliana, na katokea na mwingine anasema mimi nakosoa. Kwa hiyo maana yake sasa kunakuwa na mvutano ambao mwisho wa siku unaweza ukaleta hata makundi, kwa sababu kuna wengine watasema kwamba sisi ni wa huyu na wengine watasema sisi ni wa huyu, lakini tukiangalia sasa hivi wote ni wa mtu mmoja. Kwa nini iendelee kuwepo makundi kwamba huyu ni wa kundi hili, huyu ni wa kundi hili? Lakini kitu kingine ambacho amekizungumzia ni kuhusiana makundi. Bwana Paul Makonda amezungumzia kuhusiana makundi, na kwenye kauli hii tunaweza tukamsikiliza kwanza kabla ya kuendelea zaidi. Bwana Paul Makonda amezungumzia kwamba kuna makundi kwenye serikali ya awamu hii ya sita, kuna makundi ya awamu zilizopita, kuna makundi ya awamu ya tano, kuna kundi la awamu ya sita, na kuna kundi la awamu ya nne, na kuna kundi la awamu ya tatu. Makundi hayo yote ndio yamejenga serikali hii. Pengine watu hawawezi kujua kiundani zaidi alikuwa anamaanisha nini kusema kuna makundi. Kitu alichokuwa anakimaanisha sio kwamba kuna makundi yanafanya kazi, kwamba kuna kundi hili linafanya kazi separately na kuna kundi hili linafanya kazi separately. Hapana, maana yake ni kwamba alichukua watu bila kujali hawa ni awamu ipi. Awamu ya tatu wapo kawachukua kwenye awamu yake ya sita. Awamu ya nne wapo aliwachukua wanafanya kazi kwenye awamu hii ya sita. Awamu ya tano alichukua wapo wanafanya kwenye awamu hii ya sita, ili mradi wanaweza kuisaidia serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo hiki ndicho alichokuwa anakimaanisha. Kwa sasa wote wanapokuja, makundi hayo yote ambayo yalitumikia awamu hizo zote yanapokuja sasa yanafanya kazi kupitia awamu hii ya sita, Maana yake ni kwamba yanaenda kufanya kazi kwa pamoja bila kutengeneza kundi lolote la awamu nyingine, kwa sababu kutengeneza makundi maana yake kinaenda kuathiri wananchi, ndio wanaathirika zaidi, kwa sababu kunakuwa na figisu ndani yake, kundi lingine linaletea kundi lingine figisu, mwisho wa siku wananchi ndio wanaumia kimaendeleo. Kwa hiyo makundi kwenye serikali, makundi kwenye vyama yanapatia wananchi hasara kubwa, effect kubwa inakuwa kwa wananchi kuliko kwa makundi yenyewe, kwa sababu wananchi ndio wanaumia, wanataka maendeleo. Mwisho wa siku hayo makundi yanakuwa yanakwamishana. Kwa hiyo sasa kauli hizi amezungumza ni zina utashi kisiasa. Nadhani kitu ambacho ni kizuri sana ni pale mtu anapokuwa mkweli kuzungumza masuala ambayo yanatakiwa yawe ya ukweli, na kauli nzuri ambayo ameisema ni kauli ya kiungwana sana, ni pale aliposema kwamba kuna makosa yalifanyika, na kama makosa yalifanyika tuliyafanya wote na sio kiongozi wa awamu ya iliyopita, awamu ya tano. Kwa hiyo ni uongozi mzima uliofanya. Kwa hiyo inashangaza, maana yake anachokimaanisha kwamba inashangaza kama ulikuwa kiongozi wa awamu iliyopita alafu ukasema makosa kwamba yalifanywa na kiongozi mmoja wa juu, maana yake sasa wewe ulikuwa na mchango gani kwenye uongozi uliopita? Na wewe ni sehemu ya uongozi uliopita. Kwa hiyo na wewe ni sehemu ya makosa. Kwa hiyo kwenye mema ambayo yalipita na wewe umo, tunasema kwamba na wewe umechangia mema. Lakini kama kuna makosa yalifanyika, basi hayo makosa na wewe lazima uwemo. Makosa hayawezi kuwa ya mtu mmoja alafu mema yakawa ya wengi. Kama mmefanya mema, mmefanya kwa pamoja. Kama mmefanya makosa, mmefanya kwa pamoja. Na hivyo ndivyo Bwana Paul Makonda alivyokuwa anamaanisha. Nadhani ndivyo inavyotakiwa kuwa, kwamba mnaajibika wote collectively, yani haijalishi kwamba kosa limefanywa na nani. Kukava, ukiona mwenzako anafanya kosa, lazima wewe unajaribu njia ya kumkava ili lile kosa njia kuweza kucorrect yale makosa ya kwake yafichike. Maana yake sio kwa ubaya, maana yake mwingine alipokosea wewe inabidi uweze kwenda mbali zaidi, uweze kuyaondoa yale makosa kwa kufanya mazuri zaidi pale ambapo alipofikia. Lakini kama anafanya kosa alafu wewe unakuja unasimama mbele unasema kwamba amefanya kosa na wewe ulikuwepo, tunaweza tukajiuliza wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Kama uliweza kunyamaza kwenye makosa, maana yake sasa na wewe ulikubaliana na hayo makosa. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kuyasema hayo makosa wakati na wewe ulikuwa sehemu ya hayo makosa.